Africans walikuwa total outclassed. Sawa, goli tatu ambazo wamefungwa tunasema kwamba zilikuwa ni chache, zingeweza kuwa sita, si ndio?
Yeah. Sana sana.
Yes, zingeweza kuwa sita.
Ndio.
Yes, kama APR wangekuwa clinical vya kutosha, zingeweza kuwa sita.
Mlandege wamekwenda fainali.
Nusu finali.
Wamekwenda nusu fainali baada ya kuondosha hatua ya robo fainali KVZ.
Nusu finali, eh. Yes.
Wanasaka pia kwenda fainali kwa sababu kumbuka hao ndo mabingwa watetezi kama walivyosema wa michuano ya Mapinduzi.
Yeah.
Kwa hiyo wameweza kusogea, wametangulia wao kucheza nusu fainali. Lakini mechi ya pili ndo Yanga sasa mambo yalikuwa magumu wakipoteza mbele APR wakiweza kufungwa goli 3-1.
Yes. Sawa, nafikiri tuanze kumsikia kocha Miguel Gamondi atupe tathmini yake kulikoni mechi ya jana akapoteza dhidi ya kikosi cha APR 3 miguu ya bajaji kwa 1, na Mai kupotea kusikojulikana, hatuelewi ameenda Unguja Kizimkazi au kaenda wapi.
Ndio.
Wewe umemwona? Na tuitangaze rasmi, popote utakapomwona Mai mlete kwenye Sports HQ ya EFM. Tuna jambo naye. Gamondi huyu hapa, kocha wa Young Africans.
Naam.
We play a very, very good first half. Maybe we deserve to score one or two goals more. And in the last ball, in the, I think, 3 minutes extra time, we make a bad mistake to play the ball in the center. They equalize. And the second half, really, we didn't deserve too much because the team was disorganized. Even the other team can score more goal as well after the second goal. But it's okay, it's football. I think everybody knows we come in without 14 players. We have 8 players in the national team duty. We have some players like Aucho, Susua, even Yao injury. We have some Sure Boy is injury as well. And today Jonas Mkude was a personal problem was be here. This cup for to show, to give meaning to the player who didn't play regularly, and especially for the youth. If you see today from 20 players, I think we have 16 players from Tanzania. We need to congratulate the other team, but for us, the most important is the league and Champions League and FA Cup. We took this tournament like that, like a preparation, like a evaluation. For me, evaluation. You see, I evaluated this 4 games, some players, we see the level.
Ni Miguel Gamondi, kocha wa kikosi cha wananchi Young Africans, amezungumza mengi mengi. Jonas Gerard Mkude ana matatizo yake binafsi, ndio maana jana hakuonekana, lakini kuhusiana na preparation ya michezo mingine au mashindano mengine yajayo ya ligi ya mabingwa na ligi kuu soka Tanzania bara, Maji.
Kikubwa anasema alikuwa anatumia michuano ya Mapinduzi na michezo hii minne ambayo amecheza kuweza kutazama wachezaji wengine ambao walikuwa wapate nafasi kwenye kikosi cha Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo imempa picha kuweza kuona wachezaji wengine wakoje, na alikuwa anatumia michuano ya Mapinduzi.
Yani anawatizama leo kwenye Mapinduzi, mazoezini walikuwa wanafanya.
Mwalimu
Anawatizama leo kwenye Mapinduzi mazoezini.
Mazoezini hawana kitu.
na anasema yeye alikuwa anatazama zaidi ligi kuu, Champions League pamoja na FA. Kwa hiyo mwalimu kwa kauli hiyo unaona kwamba halikwenda Mapinduzi, lakini hakuwa na umuhimu na hayo mashindano, kwa sababu yeye umuhimu wake ulikuwa ni kuangalia vijana wake na wachezaji wengine ambao walikuwa wapata nafasi kwenye kikosi.
Yani Of course reality ya football, Abdulrazak Majid, iko hivyo kwamba huwezi kuprioritize mashindano yote, kwa sababu hata pale ambapo una kikosi ambacho kina uwezo wa kupambana, chances are that wale wachezaji ni binadamu nao watachoka, kuna siku watakuwa nje ya form, kuna siku wataumia, na sio kwamba eti kila unapofungwa unakuwa hujacheza vizuri. Kuna wakati umecheza vizuri ila matokeo tu hayajaja. Nadhani umeona kwa mfano game Ruma ambayo imetuvuruga wajasiriamali wengi weekend hii ya West Ham na Bristol.
Yes.
West Ham wanakosa nani big chances tatu, game inaisha 1-1. Sio kwamba West Ham hawajui kucheza, lakini sasa kwa wakati kama huu ndio unaanza kuona sasa ile nguvu mlotumia. Maana West Ham katikati hapa kuna game walipiga back to back, wamemgonga Arsenal wakamgonga Man U.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Of energy unayotumia kwenye hizo game ndio inakuja kugharimu kwenye game kwa mfano dhidi ya Bristol, kwamba unaona kuna yadi kadhaa ambazo unatakiwa ukimbie.
Kamanda.
Yeah,
Unaendelea hapo kwenye yale ambayo alizungumza Gamondi.
muktadha wa kauli yangu ni kwamba of course mi najua kama kocha Kuna baadhi ya vitu huwezi kuzungumza moja moja kwa moja, lakini at the end of the day tuheshimu tu mashindano kwamba umepoteza mchezo and that's it, kwa
Ndio.
Yeah.
sababu nimesikia watu wanasema kwamba oh, kuna vijana. Sidhani kama kuna mechi ambayo tumeshuhudia vijana zaidi ya wanne au watatu, sawa. Na of course haya sio mashindano ya vijana, na hao vijana
Kuna mechi Yanga wameweka vijana 8, Chef.
mechi moja
Mechi moja ya mwisho wameweka vijana 8 kabla ya robo finali.
kupoteza, lakini hiyo mechi sio
Walitoa sare.
Yes.
na jana vijana walikuwa
Ilikuwa suluhu ile ya bila kufungana.
Yes.
Yes.
na jana vijana walikuwa ngapi?
Jana walikuwa wawili ambao walianza.
So maybe actually vijana 8 it was a good idea kwa sababu vijana si wana energy bwana, wanakimbia.
Kwani Skudu mzee? Skudu Makudubela.
Lakini
Kuna wale vijana wa under 20 ambao ndio tunawazungumzia.
Ilikuwa mechi ya KVZ ambao waliweka vijana 8.
Mechi ya KVZ.
Hoja yangu ya msingi hapa ni kwamba hata kama wakiwekwa vijana 8, we don't count those kama vijana, au ni professionals ambao wanacheza Yanga, kwa sababu Mapinduzi sio mashindano ya vijana under 20 au under 17.
Yeah.
So wale ni wachezaji wa Yanga, wanapokuwa hawajapata matokeo ni Yanga ndiye hajapata matokeo. So mimi kwa mtazamo wangu Yanga hawakucheza vibaya, lakini ndio hivyo, sometimes kwenye lineup kunapokuwa na watu ambao hawako familiar sana, nadhani madhara yanaweza katokea kwenye patterns za kucheza. Uliona kwa mfano Gift Mauya anatengeneza goli la kwanza, lakini ndio mtu huyo huyo anahusika kwenye mistake nadhani ya goli la kusawazisha la APR.
Yeah. Goli la kusawazisha ndio.
Kwa hiyo it happens na ni matokeo mnachukua, mnaendelea na maisha, kwa sababu football huwezi kuwa unashinda kila siku.
Yes. Nani ndio.
Sawa.
Nilikuwa nataka niangalie katika hao vijana ambao wameanza, nani ambao unaona umemshawishi Miguel Gamondi, Lilian John kwamba sasa huyu kwenye Premier League ya kwetu atakuwa na nafasi ya kuweza kucheza?
Cha kwanza mimi naomba niongezee kitu ambacho anakisema Jefflea. Mimi naomba niende 2018 katika michuano ya World Cup. Kylian Mbappe alienda na kikosi cha Ufaransa akiwa na miaka 20 na performance yake ilikuwa kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu katika mchezo wa mpira wa miguu kuanzia miaka 17, 18 wewe unaingia katika professional player. Kwa sababu gani?
Ni kweli.
Huu ni mchezo ambao tukumbuke ukifikisha miaka 35 unacheza mpira wa miguu ni extraordinary cases. Wengi wana staff na 33, 34, 35.
Yes.
Yes, kuna extraordinary cases kwa mfano akina Zlatan Ibrahimovic, unaweza ukasema kwamba ni mtu ambaye ameweza kuweza kucheza mpira wa miguu mpaka anafikisha miaka 40 plus. Mmoja wa wachezaji ambao ameonyesha kikubwa naweza nikasema ninaanguka. Mimi nimeanza kumuona tangu 2019 ya vijana akiwa na Simba Sports Club.
Naanguka.
Tulianza kumuona pale akiwa kacheza under 17 ya Simba 2017, 2018, akapandishwa timu ya vijana under 20. Amecheza muda mrefu sana. Huu takriban ni msimu wake wa tatu kama sio wa nne katika ligi kuu ya vijana. Kwa hiyo I can see development, na hichi nilizungumza hata na kocha ya timu ya vijana Vincent Barnabas, nikasema kuna vitu ambavyo naona kama vile Yanga under 20 imeanza kudevelop. Mchezaji kama Chigombo last season ukiangalia katika timu ya vijana kupiga pasi tatu au kucontrol mpira ilikuwa ni tatizo. Vincent Barnabas anafanya kazi kubwa sana katika vijana under 20. Hawa ni wachezaji ambao wamepata nafasi ya kucheza mechi mbili mfululizo kwanza, maana yake wamemshawishi Miguel Gamondi. Katika wachezaji 8 ambao walicheza mechi ya KVZ, ni wawili tu ambao wameweza kurudi kuanza katika kikosi cha kwanza. Maana yake kuna kitu kikubwa sana.
Pana mjadala mrefu sana kwenye issue ya Vincent hapo.
Sawa, huko kwenye soka la vijana kuna pointi kubwa amezungumza hapo Lilian kwamba wenzetu huko 19, 18, 20 mtu anaingia moja kwa moja.
Ndio muda wao wa kucheza.
Kwetu bado, au tunawaita under 20 tunaona tu wamepewa nafasi bado. Lakini Wilson, mashabiki wengi wa Yanga baada ya timu yao kutolewa jana, wanasema kwa nini sisi hatukupeleka watu, yani wale wachezaji ambao wamezoeleka kwenye kikosi, ukiacha wale ambao kwa majukumu ya timu ya taifa, kuna wengine ambao hawakwenda kabisa katika michuano ya Mapinduzi. Lakini ukiangalia Simba wao wamepeleka watu wao ambao wamekuwa wanawatumia na mwalimu yuko nao kule Zanzibar. Mashabiki wa Yanga wanaona kama hawakutendewa haki hivi, kwa sababu walikuwa wanaona wanaweza pia kufanya jambo katika michuano ya Mapinduzi.
Sasa sijajua ambao hawakwenda, yani ambao wako kwenye timu za taifa kwa ajili ya
Achana na hao, au si sababu inajulikana, lakini
kikosi cha Young Africans ambacho kimeenda kwenye Kombe la Mapinduzi ni hiki hapa. Sawa. Of course Young Africa msimu huu wamesajili wachezaji 29.
29 ndio.
Umeelewa? Kati ya hao 7 ndo ambao wamekwenda kwenye national team.
Wanabaki 22.
Wanabaki 22.
Wote walikuwa Mapinduzi.
Wote walikuwa Mapinduzi.
Walisajiliwa kucheza Mapinduzi.
Yes.
Na kikosi ni hiki hapa: Abu Msheri, Dennis Nkane, Zawadi Mauya, Nickson Kibabage, Kibwana Shomari, Farid Mussa, Jonas Mkude, Crispin Ngushi, Gift Fred, Clement Mzize, Skudu Makudubela, Hafiz Konkon, Maxi Mpia Nzengeli, Shekhan Hamis, Joyce Lomalisa Mutambala, Jesu Ducapel Moloko, Okra, Salumu Abubakari, Yao Kouassi, Khalid Aucho. Sawa. Pacome Zouzoua. Sawa. Hawa ni wachezaji ambao hawajaenda na vikosi vya timu za taifa na walikuwa wako registered kwa ajili ya Kombe la Mapinduzi.
Wapo tu mjini hapa.
Sasa wengine hawajaonekana.
Hiyo kimpango wenu sasa.
Sasa kama wengine hawajaonekana, zinapaswa kuwa ni lawama za nani? Za lawama za walioenda Mapinduzi zinapaswa kuwa ni lawama za nani?
Basi tusimame kwa pale ambako mwalimu kasema ameyatumia michuano ya Mapinduzi kutazama wachezaji wengine ambao walikuwa wapati nafasi kwenye kikosi na kuwapa nafasi vijana.
Na baada ya yeye kutazama message ambayo aliipata baada ya kile kichapo cha goli 3 ni ipi? Yaani ni kitu gani amejifunza Miguel Gamondi? Sio? Kwamba ukitoa wale 7 ambao hawako wako kwenye national team, sawa, ukitoa na Pacome ambaye hatujamuona, ukitoa Khalid ambaye hatujamuona, sawa, Yao Kouassi hatujamuona, ina maana hao
Ya Ukwasi,
Diarra naye yuko timu ya taifa, sawa.
Diarra yuko timu ya taifa, sawa. Ina maana ukiplus hapa wanakuwa ni 10. 7 plus hawa watatu ambao hawajaonekana wanakuwa 10. 29 ukitoa 10 maana yake wanabaki 19.
Ndio.
Sio? Kwa hiyo conclusion maana yake tunapaswa kusema hawa 19 hawastahili kuvaa jezi ya Young Africans.
Ha?
Umeenda mbali.
Neno gumu sana.
Umeenda mbali sana kwa sababu
Si ndo message ambayo tunapata. Mwalimu Gamondi anasema haya yalikuwa ni michuano maalum kwa ajili ya kuangalia wachezaji ambao kimsingi pengine hakupata fursa ya kuwaona kwa uzuri.
Ndio. Ndio. Yes.
Si ndio? Kuna 7 players ambao wako away na national team. Sawa. Kuna wachezaji watatu ambao tumezoea kuwa ni regular kwenye kikosi Young Africans, lakini kwenye Kombe la Mapinduzi hakupata nafasi ambayo inafika ni 10 players. Sawa.
Hapo lakini Max Nzengeli umemweka wapi? Nzengeli umemweka kwenye
Kacheza
Amekuwa kianza, amekuwa akipewa nafasi. Max hayupo hapo. Yaani kwenye hawa watatu ambao walikuwa ni regular, ambao ni regular kwenye kikosi Young Africans.
Ndio.
Sawa. Hawa tumewatoa, hawajapewa nafasi kabisa kwenye hii michuano. Lakini Max, yes, Max yumo.
Max kacheza mechi moja.
Umeelewa? So 29 ukitoa 10 maana yake wanabaki 19. Umeelewa? Sasa hawa 19 ndio ambao mwalimu alikuwa anajipa nafasi ya kuwatazama kwenye Kombe la Mapinduzi.
Hawa waona.
Sawa? Jana amechukua 3.
Dirisha liko wazi, usisahau.
Kwa hiyo sasa hapo nataka kusema kwamba Yanga haina kikosi kipana.
Ndio message ambayo unajaribu kuipata. Na kumbuka
Kwa hiyo mwalimu kila alichokuwa anakifanya nyuma na watu kumlaumu mwalimu wa rotate timu, maana yake kuna alikuwa anashindwa kwa sababu kuna watu ambao walikuwa hawako katika viwango vile alivyokuwa anavitazama yeye.
Ndio tumeona hiyo.
alisema kwenye mechi dhidi ya IF, kama mnakumbuka.
Nakumbuka ndio.
Alifanya rotation kubwa Sawa?
Msiba.
Akaenda kuchukua kichapo kwa IF na akasema kwa sababu kulikuwa na fixture congestion, kulikuwa na mechi ambazo zimefuatana sana. Akaamua kufanya rotation, akawapa wachezaji wengine nafasi. Baada ya kichapo akasema nyie wenyewe mnaweza kutazama
Hali halisi
kwamba nikifanya rotation hiki ndo ambacho kinaweza kikatokea.
Msiba.
Ali Lombano, tukusikia hapo. Sasa hii inatupa picha kwamba kuona kwamba Yanga walipoishia hatua ya robo finali walistahili hapo.
Yes, walistahili kutokana na mpinzani ambaye alikwenda kucheza naye, kwa maana ya APR. Jana alikuwa bora sana, na nadhani APR alipata nafasi kubwa sana kumtazama Yanga na kujua ubora na udhaifu wa klabu ya Yanga, ndio maana ikawa rahisi kwa yeye kuweza kwenda kupata matokeo. Jana kwenye game plan tulikuwa tunazungumza kwamba Yanga hata kwenye game za ligi wakienda kucheza na timu ambayo Wana defend vizuri na mara baada ya kupora mpira hawautupi, kwa maana wanakwenda kucheza na wao wanatengeneza mashambulizi. Yanga huwa anapata shida sana. Angalia kwenye game dhidi ya EF jinsi ambavyo walicheza na EF. EF walikuwa mara baada ya kuwapora Yanga mpira hawaupotezi. Kwa hiyo Yanga akawa anatumia sekunde nyingi kurejesha mpira kwenye himaya yao.
Ndio.
Wakishaurejesha mpira kwenye himaya yao wanakuja kuwakuta EF tayari
Baki kwanza hapo Ali Luambano, jana APR wamekosa nafasi 6 wakapata 3, jumlisha na zile 3.
kabisa.
Sports HQ ya EFM. Karibu sana popote pale ulipo. Na Ali Luambano, ulikuwa ukiendelea hapo kutueleza namna gani ambavyo APR walikuwa wako bora sana.
Yes.
Na mimi nikakuongezea APR wamekosa nafasi kama 4 hivi, wametumia 3.
Kabisa.
Maana kama wangescore zote kwa ni wiki.
Ambazo ni clear chance.
Na kuna wakati nimeona kama mshika kibendera naye kuna sehemu alinyosha unaongea offside unaitafuta uione.
Nini tena wewe?
Nikaona hapa kweli maji yamezidi unga.
Bwana sasa, kwa nini Yanga wamepata chance moja tu na wametumia, lakini baada ya hapo kukaa kuna ugumu mkubwa sana wa kutafuta nafasi au kutengeneza nafasi ambazo APR kwa upande wao tumeona wametafuta nafasi, wametengeneza nafasi nyingi, ila wameshindwa kuzitumia nafasi nyingi pia.
Na
Yes, kuangalia unaweza kwenda kumsifu mwalimu wa APR ya Rwanda kwa maana ya Christian Flogler kwa jinsi ambavyo alifanya setup ya timu yake. Ukiangalia ijua kesi kwamba Yanga ni miongoni mwa timu ambazo ni favorite kuweza kushinda Kombe la Mapinduzi kwa jinsi ambavyo alikwenda kutengeneza timu yake, anazuia chini Yanga akija, then alikuwa anaamini kabisa kwamba fullback wa Yanga Joyce Lomalisa pamoja na Kibwana Shomari ambaye Lomalisa alianza muda mwingi wanakwenda kusogea juu, wanaacha space kubwa sana kwenye eneo la pembeni, na yeye alikuwa anakwenda kutumia walinzi washambuliaji viungo wake wa pembeni kukimbia kwa kasi na kuweza kuhakikisha kwamba wanapiga pasi za mwisho.
Ndio. Naam.
Ndicho kitu ambacho aliweza kwenda kufanya. Na mbaya zaidi, nani ambaye kiungo wa Yanga ambaye anaweza kwenda kufanya recovery kwenye mara baada ya fullback kuweza kuondoka, ndio changamoto kubwa ambayo ilikuwa ipo, kwa maana ya Zawadi Mauya muda mwingi alikuwa anashinda ndani, kwa maana ya kwamba fullback zilikuwa zinaachwa space kubwa sana kwa mawinga wa APR kuweza kukimbia na kuweza kutengeneza nafasi. Na ukiangalia idadi kubwa ya wachezaji wa Yanga walikuwa wanacheza kwenye high pressing, kwa maana wanacheza kwenye eneo la juu, walikuwa wanaacha eneo kubwa sana la wachezaji wa APR ambao wana speed kuweza kukimbia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi binafsi naamini kwa APR plan ambayo walikuja nayo ilikuwa nzuri sana, lakini kwa upande wa Yanga changamoto kubwa ambayo ipo ni kwenye nani ambaye anakwenda kuzitumia nafasi ambazo zinatengenezwa. Ukiangalia katika siku za hivi karibuni, Clement Mzize amekuwa mzuri zaidi kwenye kutengeneza nafasi kuliko kwenye kuzitumia nafasi. Kwenye ligi mpaka hivi sasa ana goli moja pekee akiwa tayari ameshatengeneza nafasi tatu za mabao. Lakini kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi jana Yanga alikuwa anakwenda kucheza mchezo wa 4. Clement Mzize tayari ametengeneza assist 4, ikiwa yeye amecheza michezo mitatu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Clement amekuwa mzuri zaidi kwenye kutengeneza nafasi kuliko kwenye kuzitumia nafasi. Hizi nafasi ambazo anazitengeneza, ana nani ambaye anakwenda kuzitumia? Crispin Ngushi, yes, mchezo wa kwanza ni kama alianza kutuonyesha kwamba anaweza kufanya kitu kikubwa zaidi, lakini mara baada ya mchezo wa kwanza kufunga mabao mawili, michezo iliyofuata hakuwa na performance ile ambayo ipo. Kwa Yanga wakawa na mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini nani ambaye anaweza kwenda kuzitengeneza nafasi ndio changamoto kubwa sana.
Sawa. Ndio.
Lakini mwisho wa siku ukiangalia kwa kikosi cha Yanga kama ambavyo amezungumza Wilson, kwa maana ya kwamba kuna kikosi kipana na alafu kuna issue ya quantity. Yanga kwenye eneo la wachezaji wana idadi kubwa ya wachezaji, lakini wachezaji ambao wana hadhi ya kwenda kuitumikia klabu ya Yanga ni baadhi ya wachezaji wachache sana. Kwa maana tunazungumza kwamba Yanga amekwenda kukosa wachezaji ambao ni regular zaidi ya wachezaji 10 kwenye kikosi cha kwanza. Kwenye kikosi cha kwanza unakwenda kuwakosa wachezaji 10, kuna baadhi ya vilabu huwa vinakwenda kuwakosa zaidi ya wachezaji 10 na timu haitetereki kwenye maeneo yao na timu inaendelea kufanya vizuri.
Sawa, shukrani sana.
Unazungumza.
Baki hapo hapo kwanza, ukiwa unamaanisha kikosi cha Yanga Afrika ni kauka ni kuvae. Mara baada ya mechi kumalizika jana kufungwa na APR Young Africans, afisa habari wa kikosi hicho Ali Kamwe amezungumza haya yafuatayo.
Kwa hiyo sisi hatuondoki kama tuna masikitiko kama tumemkimbia mtu au tumetaka kufungwa. Tumepoteza mchezo kwa sababu hivi APR walikuwa bora na tunawapa pongezi zao, na anayehisi tumetaka kufungwa au tumemkimbia, ambaye anahisi tumemkimbia asubuhi aje tupige hata kirafiki. Ambaye anahisi sisi tunaambia tumefungwa na APR, nyewe mnahisi tumetaka kufungwa, tumekimbia watu. Sasa ambaye anahisi, nyewe si wajumbe mmetumwa, rudisheni majibu. Waambie Yanga anasema kama unahisi umekimbia, peleka maombi asubuhi Mtwange wao na afu tutaondoka. Sasa hiyo tutapewa taarifa na wenye mashindano, tutawajulisha muda wa kuondoka, mtakuja. Lakini itakuwa mchana. Unajua mashindano yao uzuri bwana, hauondoki usiku kama popo, mchana unaonekana na watoto. Kwa hiyo tutaondoka mchana, mtakuja kuona ndugu zangu. Alafu wewe unavyouliza kama Bangladesh, kumbe uko Zanzibar. Na boti ni asubuhi, mchana, jioni, na mambo yako bwana, ndugu yangu wewe vipi?
Ni Ali Kamwe huyo ambaye ni afisa habari wa kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo Yanga tuwapokea mchana hapa.
Mimi nimependa hapo hatu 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 hatu.
Yani CD, unajua CD inakuwa na scratch.
Na tunavyomjua hana kigugumizi hata siku moja.
Hebu tena hapo.
Ali ni comrade.
Eh?
Ali ni comrade.
Ebu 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 ebu
Ali ni ndugu yangu. Ali ni ndugu yangu. Ali kigugumizi hana.
ebu ebu.
Hajawahi kuwa na kigugumizi.
Kwa hiyo sisi hatuondoi kama tuna masikitiko kama tumemkimbia mtu au tumetaka kufungwa.
Wala.
Unajua
Ushai kumcheki DJ wa Singeli?
hapo ni kama Misso Misondo yuko kwenye CD aku
Apigaje hapo?
Na unajua uzito wote wa swali ni kwamba inasemekana mmewakimbia Simba.
ana scratch ya aku atu
Atu atu.
sema. Kwanza kauli aliyozungumza mwanzo amezungumza vizuri.
Ndio.
Amezungumza vizuri kwamba sababu yao kufungwa sio kwa sababu ya rotation, sio kwa sababu ati tumewapanga watoto, sio kwa sababu ati tumewapanga vijana, kwa sababu hizo ndo kauli za wengine baada ya kichapo.
Ni Yanga ile.
Oh, rotation kubwa, tumewapanga watoto, tumewapanga vijana. Lakini hapo amezungumza vizuri kwamba hiyo haikuwa ni sababu. Sababu iliyofanya wao wakachukua tatu ni kwamba walikutana na timu bora.
Okay.
APR walikuwa the better team kiwanjani kulikoni Yanga.
Yanga.
Sawa? Na huo ni ushahidi kwa kila mtu ambaye ameangalia ule mchezo.
Okay. Yeah, ni kweli.
Young Africans walikuwa total outclassed. Sawa? Goli tatu ambazo wamefungwa tunasema kwamba zilikuwa ni chache, zingeweza kuwa sita.
Yeah.
Si ndio?
Sana, sana.
Yes. Zingeweza kuwa sita.
Ndio.
Yes, kama APR wangekuwa clinical vya kutosha, zingeweza kuwa sita.
Sema mimi ambacho natamani kuongeza.
Sasa hapo hapo Lila nikuongezee kwa sababu kwa mfano Yanga wamechonga kona 15.
Yes.
Sasa Wilson ukisema kwamba walikuwa chini kabisa, watu wanatengeneza kona 15, walikuwa kuna sehemu wanafika labda wanakwama tu.
Unajua kwa mfano, naomba nikupe mfano wa mechi moja ambayo mimi naipendaga sana. Mechi ya ndugu zangu wa Arsenal na Atletico Madrid.
Ndio.
Ile mechi Arsenal kwanza alimiliki mpira kwa asilimia 78 kwa 10 na 78, 72 kwa 18. Ile mechi Arsenal alipiga kona 9. Atletico alipiga kona hii moja. Ile mechi Arsenal aliondoka na kadi hii moja ya njano, Atletico aliondoka na kadi 5. Ila ni mchezo ambao uliisha 1-1, huku Arsenal akipiga shot on target 1, Atletico akipiga shot on target 4. Kwa wakati mwingine unaweza ukafanya kila kitu uwanjani, ila je, unafika katika lango la mpinzani? Ndio maana amezungumza vizuri sana Ali kwamba shida ya Young Africans ilikuwa wanapofika katika lango la mpinzani, kona nyingi ambazo wamezitengeneza dhidi ya APR ni kona ambazo zilikuwa zinatokea pembeni.
Ndio.
Wale wingers ambao wanatembea katika flanks, yani namaanisha Moloko pamoja na mwenzie Kibabage ambaye mara nyingi alikuwa na overlap zaidi, walikuwa wanaishia katika eneo la pembeni kabisa la APR, sio kuingia katika 18 ya APR. Na hii lazima tuwapongeze ukuta APR.
Sawa.
Tumeizungumzia sana Yanga, ila kwangu APR wamekuja na vitu vingi sana.
Ni kweli.
I saw someone called Fields, jezi namba 2, huyu ambaye alisababisha penalti ya pili katika kikosi cha APR.
Apere. Ndio.
Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa very clinical. Kwanza ni mzuri katika kwenda uvunguni, yani tackling. Ni beki namba 2 ambaye anafanya tackling vizuri.
Ndio.
Cha pili alikuwa na uwezo mzuri sana wa ku track, yani anapopanda ni mwepesi sana kurudi. Na cha tatu alikuwa anajua namna gani ya kucheza na fullbacks ya Young Africans, kwamba wao wanapopanda yeye anafungua bolt. Ndio maana ikawa ni wepesi zaidi yeye kukutana 1v1 na Mshery, Mshery kuweza kumblock.
Ndio. Sawa, tuko ndio.
Na pia tusimsahau mtu anaitwa Cloud, yule beki wa kati wa Mkameruni yule kutoka APR, what a defender.
Ndio, Cloud.
Alikuwa anajua namna gani ya kucheza. Alifanya kosa moja ambalo liliwazibu, kosa ambalo alimwacha Clement Mzize acheze naye kwa bato ya nguvu, akajua kabisa kwamba huyu katika nguvu nitamudu, akawa anacheza very clinical, kwamba Mzize anapoingia katika box akiwa na mpira, yeye anaenda kutumia ujanja wa kuweza kuwin ule mpira, sio kugongana naye nguvu.
Atamudu.
Kwa kwangu APR was a better side, Katika kiwanja.
Sawa.
Yes, Young Africans wanaanza kona 15, ila kona haimaanishi kwamba yes, unaweza kuwa umeshambulia zaidi.
Kona kama kona sio nafasi.
Sio nafasi.
Yes, ndo kitu ambacho nataka nimwambie Majidi.
Maana kona unaweza ukapiga ikatoka, unaweza ukapiga ikaokolewa.
Yes, pale mwanzo. Kwa sababu mara nyingi ilikuwa inatokea kulikuwa hakuna njia ya kuingia kwenye box la APR. So njia ambayo Young Africans ambao mara nyingi walikuwa wanaitumia ilikuwa ni kushoot. Unapiga tena ile unapiga mpira umeenda nje, unapiga lakini Yes, watu wameblock mpira umetoka.
Block umetoka.
Wameenda pembeni, watu wametoa.
Umeelewa? Lakini kwenye vitu vingi vya msingi APR was a better team. Wali defend vizuri, lakini nafasi ambazo walizipata wakazitumia kwa usahihi.
Wakazitumia.
Na jana akajitangaza tena kwenye mpira wa nchi hii Sharaf Eldin
Ndio.
Shiboub.
Shiboub, kwa sababu alisikia ile kauli ya Ali kwamba bana tunamtaka mai wetu.
Okay. Namtaka mai wetu.
Umeelewa? Na hiyo kauli ya kumtaka
Akamtaka yeye sasa.
Hiyo kauli ya kumtaka mai wetu it's like inawezekana unajua na yenyewe kama ikawa ime play part hasa psychologically. Umeelewa? Kwamba unacheza mechi ya nusu finali kabla hujacheza mechi ya robo finali.
Yeah.
Yes. Ni finali kabisa. Maana yake
Kwa sababu possibility ya huyo mai kutokea pengine ni mechi ya nusu finali,
Ni finali.
ni finali.
Finali.
Maana yake
Ni mechi ya finali.
Yeah.
Umeelewa?
Na preferably iko hivyo.
Si ndio? Sasa maana yake hiyo ndio mechi ambayo Young Africans walikuwa wanaicheza bila kujua kwanza hapa
Mzee Jambia.
Yaani wanacheza mechi ambayo haijafika yani.
kuna mechi Mechi ambayo haijafika. Kuna mechi ya pesa kushinda kwanza pesa.
Mzee Jambia. Kon atuachie timu yetu.
Sasa hilo mbona
Sasa huyo kama hata hajacheza mechi yoyote. Hivi kacheza mechi yoyote Mapinduzi?
hakuna mimi.
Hayupo.
Sasa kama hajacheza mechi yoyote Mapinduzi na ndo mwalimu alikuwa anatazama wachezaji. Sasa wewe hiyo si moja kwa moja tu.
Mapinduzi anasema alipata changamoto, alikuwa na issue ya kifamilia akarudi Dar es Salaam.
Yule mjanja yule.
Konko na?
Amerudi Dar es Salaam. Alikuwa amesafiri na timu ila alirudi Dar es Salaam na shida ya kifamilia.
Ndio.
Bwana Huruma amemzungumzia Shiboub. Kuna mtu jana alikuwa anasema Shiboub alikuwa anacheza huku anafundisha kwamba pasi inapigwa hivi, pasi haipigwi hivi.
Sawa, mwalimu bwana amemzungumzia Jeff rafiki yako katajwa bwana Jonas Gerard Mkude.
Naam.
Na mwalimu anasema alikuwa na matatizo yake binafsi ndio maana hakucheza mechi ya jana. Sasa nikawa najiuliza Mkude ukishasikia matatizo yake binafsi na uongozi haujayasema hapo kuna tabu kidogo.
Ile Zanzibar.
Kwa sababu mechi ya mwisho kabla ya robo finali kacheza.
Kabla sorry kwanza Majid.
Ndio.
Nilikuwa naona hapa tweet moja alitweet ndugu yangu Abiudi Shayo.
Ndio.
Alitweet tarehe 30 mwezi wa 12.
Ndio.
Sema mwaka huu tunataka yafuatayo huko Mapinduzi mwaka huu. Au bwana, tuwe na mfungaji bora.
Wananchi hao.
Ndio.
Okay.
Tuwe na mchezaji bora chipukizi. Tuwe na kipa bora. Tuwe na beki bora.
Ndio.
Tuwe na mchezaji bora wa mashindano.
Ndio.
Na tuwe mabingwa.
Ndio.
Watu si wanaogopa ukibeba Mapinduzi sijui hubebi ubingwa kwa maana wa ligi ya bara.
Ndio.
Sasa mwaka huu Tunaenda kubeba vyote.
sisi tunachukua.
Huyo Shayo nani?
Privadinho.
Privadinho.
Sawa. Sawa, nimeshakuelewa.
Umeelewa vizuri bwana?
Nimekuuliza nani? Nani?
Abiudi Shayo. Sasa wewe Abiudi Shayo.
Nani Yanga? Anafanya nini Yanga?
Abiudi wewe
Anafanya nini Yanga?
Abiudi Shayo ni mkuu wa kitengo cha dijitali.
Basi abaki huko kwenye kitengo chake cha dijitali.
Digital man. Digital man.
Ni digital man.
Nasemaje?
Wewe Abiudi
Abaki huko kwenye kitengo chake cha dijitali, awachie watu kazi yao.
Alafu Waswahili wanakuambia ogopa Mungu na teknolojia.
Yaani yeye kwenye kitengo chake cha dijitali abaki huko huko. Haya mambo mengine ya ufundi nini?
Wewe Abiudi umjui?
Nasema Shayo nimemuuliza akaniambia Shayo yeye ni mkuu wa kitengo cha dijitali. Sasa abaki huko kwenye kidijitali.
Cha dijitali.
Huko kwenye mambo huko ya mpira.
Alafu
Mimi binafsi mwanzo kabisa unakumbuka kwenye mashindano nimesema hivi, hakuna kocha amewahi kufukuzwa kwa kukosa kombe la Mapinduzi. Huyo kocha hayupo. Yaani unafukuzwa kwa sababu umekosa kombe la Mapinduzi. Huyo kocha hayupo. So kwanza sioni haja ya Young Africans kupanic. Kwa sababu kama mwalimu alivyozungumza kwamba ilikuwa ni platform ya kuangalia kwamba kikosi chake kina afya kiasi gani. So hiyo hakuna haja ya kupanic, lakini kwa maneno ya aina hii sawa, hatutakuona kama ni mbaya kama ukisema hawa watu wamefeli, kwa sababu haya ndo malengo
Ndio.
ambao walijiwekea.
Walijiwekea.
Alafu ogopa Mungu na teknolojia. Kasome Twitter ya jana. Kuna tweet ya jana hujaisoma bwana.
Ya Abdul Shayo.
Ya Abdul Shayo hujaisoma jana bwana.
Nyie huko Shayo mnapata tabu wa dijitali huyo. Makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji alishatamba yeye Zanzibar kule hamna wa kumfunga, yeye Zanzibar kule anafanya yote.
TikTok, Capital E.
Na hili unalifahamu?
Kuna mwanamke mmoja huko nchini Rwanda anayefahamika kwa jina la Annonciata Mukarukaka. Ni mwanamke anayejutia kupoteza muda kwa kufunga ndoa kwa takriban miaka 30. Yeye na mumewe hawakuwahi kushiriki tendo kabisa. Annonciata hakuwahi kujihusisha kwenye mahusiano na mwanaume yeyote yule na hakuwa na ndugu wa kumsaidia, kwani familia yake ilimtenga. Hivyo aliamini akifunga ndoa atapata watoto watakaokuja kumfariji na kumsaidia. Lakini matamanio yake hayakuzaa matunda, kwani alipofunga ndoa aliendelea kuishi maisha ya upweke. Licha ya kuwa na mume, lakini hakuwahi kupata furaha na malengo ya kupata watoto yalififia. Annonciata alifunga ndoa na mwanaume ambaye hakuwahi kumgusa kabisa. Licha ya kumshawishi mara nyingi, lakini aliishia kula kwa macho. Kisha mume wake huyo anaenda kushiriki tendo na wanawake wengine wa nje. Alisubiri sana pasipo na matumaini. Mumewe aliendelea kuchepuka, naye alibaki na maumivu ya usaliti kwenye ndoa hadi pale mume huyo alipofariki. Mpaka sasa Annonciata ana umri wa miaka 80. Licha ya kufunga ndoa, ila hajashiriki tendo kabisa maisha yake yote.
Na hili unalifahamu? 95.5 EFM Morogoro, Morogoro.
Sawa, tumerejea na tunazidi kusonga mbele. Karibu sana popote pale ulipo, na moja kwa moja nikupe taarifa njema sana wale kina dada kina mama ambao wanaoifuatilia EFM kwa hivi sasa. Makao makuu ya michezo iko live kwenye YouTube channel yetu. Hakikisha unatufuatilia hapo, kwa maana kwamba una subscribe.
Na kule YouTube yuko ndugu yetu Perfect kule.
Yuko Perfect pale.
Anafanya kazi nzuri sana.
Tunaondoka na dunia bwana.
Safi sana.
Shukrani sana. Ziko dalili nyingi sana za kuonyesha kwamba mama au dada una ujauzito. Ziko dalili nyingi sana lile Joel Mukulu.
Abe.
Wengi wana kila mmoja anaifahamu ya kwake. Maana dalili hizi ayali zikivuka miezi mitatu kidogo unamshukuru Mungu.
Kuna homa za asubuhi, kichefuchefu, hamu ya kula vitu fulani kwa mfano embe, sijui ukwaju. Hebu nipe hizo ambazo.
Sasa dalili hizi ambazo nakupa, mabadiliko kwenye matiti. Wengine kuuma kiasi, wengine anajaa. Sawa eh? Kiungulia hasa wakati wa asubuhi. Sawa eh? Lakini wengine kutoona siku kwa maana kwamba hedhi. Lakini wamama wa siku hizi mwaka 2024 wengi ni wajanja sana. Sawa, wakiona tu dalili hizi wanakwenda kununua vifaa. Sawa eh?
Pregnancy test.
Yes, kujipima wao majumbani mwao.
Kipimia mimba yani.
Ile kitu si nzuri Sasa jukwaa la Naweza limekuja kivingine kabisa, linakukumbusha kuwa unapoona dalili zozote za ujauzito nenda kituo cha afya ili uanze kliniki mapema.
kabisa.
Kwenda kliniki mapema kabla ujauzito haujafika miezi mitatu ni njia mojawapo ya kuonyesha upendo kwa mtoto aliye tumboni. Ukienda kliniki utapata huduma sahihi na kuhakikisha wewe mjamzito na mtoto aliye tumboni mnakuwa na afya njema kabisa. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na watu wa Marekani. Maisha bora huanza kwa kusema naweza.
Unajua pia hata wanaume pia muwe mbele kuasisitiza.
ndio
Unajua kuna wakati mwingine anakupigia simu, baby bwana huruma, mimi najisikia hivi na hivi na hivi na hivi. Nenda pharmacy kachukue pregnancy test. Huruma unampeleka moja kwa moja, twende hospitali ukapime.
Ndio. Ndio.
Sawa, ujumbe wako tumeupata Lilian. Wanaume tutaufanyia kazi.
Ndio.
Na mwanaume ambaye anatusikiliza kwa sasa, mwanamichezo Lilian katoa ujumbe mzuri sana. Ufanyie kazi.
Basi sawa.
Inawezekana sasa hivi tunapokea message, wife nyumbani hali tete. Unajibu jibu tu.
Wala sawa, tuvuke maji twende Zanzibar kwa wenzetu.
Kabla ya kwenda Zanzibar, Jeff, nilikuuliza kuhusiana na Mkude, Wilson akaingia pale kidogo.
Okay.
Mwalimu anasema Mkude katoa sababu za wengine wote, akasema Mkude ana matatizo binafsi.
Lakini tulimuona Zanzibar.
Na kocha maana yake ametupa uhuru sisi wa kuspeculate. Si ndio Huruma?
Kweli.
Katupa uhuru wa kuspeculate kwamba na sisi, na mimi binafsi, Kamanda Nungunungu ni ndugu yangu.
Kweli.
Ndugu yangu wa miaka mingi sana.
Mwanao sana.
Mnajuana.
Mwana, yani ndugu yangu, na mimi ninavyoongea hapa nina uhakika nitakutana na DM yake baadaye kwamba ndugu yangu vipi upo?
Ukishazungumza au?
Bwana Mkude ni ndugu yangu toka akiwa under 20 ya Simba. Kwa hiyo ninaposikia taarifa kama hiyo mimi mwenyewe najua, nadhani napata idea ya nini kinaweza kikatokea.
Kuna jambo.
Mechi ya jana unajua ilikuwa inamuhusu sana ile kamanda pale katikati.
Afu ile Zanzibar.
Ndio.
Nungunungu pale katikati jana.
Hapo unajua Zanzibar bwana,
Ile Zanzibar.
Angepachukua.
Zanzibar ina mambo mengi, Kendwa kule wapi, kwa hiyo
Bila kusahau warembo.
wewe ukisema Kendwa,
Wewe Lilian vipi?
Sijasema mimi.
kwa hiyo
Sawa, lakini kwa sababu wenyewe Yanga hawajasema matatizo binafsi ni yapi, lakini Jonas Mkude kakosekana jana, mwalimu
tuelewane tu.
Ndio.
anasema alikuwa na matatizo binafsi. Akwenda mbele zaidi akaishia hapo hapo, na sitobaki hapo hapo kwa Jonas Gerard Mkude.